Watu wote tunafanana, Myahudi, Mtaifa, wote tumekuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema Paulo alikuwa akimwambia tena Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, mwenendo na katika imani, upendo na usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba Paulo anamwambia Timotheo kwamba wewe uwe kielelezo. Kielelezo maana yake nini? Uwe mfano. Watu wayangalie matendo yako, watu waangalie mwenendo wako, watu waangalie usemi wako, watu waiangalie imani yako, watu waangalie usafi wako, waseme huyu anatofautiana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Paulo alimwambia Timotheo kwamba kumbe awe kielelezo, yani awe wa tofauti na wengine, ajitofautishe na watu wengine. Na huo ndio ulikuwa Ukristo, au ndio ulikuwa maisha ya mtu anayempendeza Mungu au ya mtu mcha Mungu, ni maisha ya utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tuko pamoja, si kama tunaelewana kwamba kumbe maisha ya Mkristo, maisha ya utofauti, ni maisha ya kujitofautisha, ni maisha ambayo yana tofauti. Kristo yeyote aliyeokoka lazima aonekane kwa muonekano wake tu. Pende usipende, utajulikana. Kama kweli umeokoka utajulikana. Lakini kwa Wakristo wa sasa, nataka nikwambie, katika nyakati hizi ambazo Paulo alizitabiri kipindi kile, ni ngumu sana kumtofautisha Mkristo na mpagani. Wote tuko tunafanana, wote tuna muonekano mmoja, wote mwenendo wetu ni sawa, wote lugha yetu ni moja, wote imani yetu ni sawa, wote tupo sawa sawa. Utofautishi maneno ya aliyeokoka na maneno ya mtu asiyeokoka, yote tukiongea tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nyakati tulizo nazo. Maana kwenye mstari wa 6 amesema wenye mfano wa utauwa, lakini ndani yake wakiikana ile imani. Kwa maana katika nyakati hizi watu wengi wamekuwa na mfano, sio kwamba ni watauwa, ila wana mfano wa utauwa. Watu wamevaa vazi la utauwa, lakini ndani yao ukipasua hakuna utauwa, hakuna uchaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama anadanganya unaniambia kwamba unatudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati ambao Paulo aliutabiri kwamba ufahamu neno hili, ufahamu neno hili ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari mno. Ndio maana Jumapili iliyopita niliwaambia ni kweli Mungu kwa sasa aadhibu mtu moja kwa moja. Zamani walikuwa wanaadhibiwa pale pale. Unafanya kosa papa, unafanya kosa unapokea mshahara. Fanya hapo hapo. Kwa watu waliogopa na walitembea kwa unyenyekevu, wanaogopa. Lakini wengi walikuwa ni wanafiki. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa ni unafiki kwa sababu anajua tu anakikumbuka, jana fulani kafa, mimi tena. Inabidi tu waenende hivyo hivyo, waenende hivyo hivyo, waenende hivyo hivyo. Mungu akaona hii habari haiko sawa, akabadilisha mfumo. Sasa sitaki mtu anayeniheshimu kwa kinywa, nataka mtu anayeniheshimu kutoka ndani. Ndio maana ya kuja Bwana Yesu Kristo, tukaambiwa tumpokee Kristo, tumweke kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Yesu Kristo anakuja ili sasa tusiwe ule Ukristo wa kubabaisha, ule Ukristo wa juu wa nje wa kuonekana. Yesu sasa anataka mtu umchukue umweke kwenye moyo, utembee naye hata kama yeye hatuko hapo, lakini wewe uko naye kwenye moyo, maana yake utaua ni kokote. Akatoa kwenye ule utaua wa mwanzo ambao umesema kule mtaiheshimu siku ya Sabato. Kwenye utaua huu anasema mtakuwa watakatifu kama Baba yangu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Maana katika kipindi hiki utakatifu sio siku ya Sabato, utakatifu ni Jumatatu mpaka Jumapili. Wao kuanzia asubuhi mpaka usiku wote tunatakiwa tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabadilisha kutoka kwenye ule utakatifu wa kwenda ukiwa kwenye nyumba ya Bwana mtakatifu, ukitoka nje unaacha utakatifu. Akasema hapana, mimi nataka mtakatifu ukiwa nyumbani, mtakatifu ukiwa kazini, mtakatifu barabarani, mtakatifu kokote, kokote utakapokuwa. Mungu anasema nataka watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akaja. Kipindi kile kilikuwa ni utakatifu wa mwilini. Agano la kale lilikuwa ni agano la watu walioweka la mwilini. Watu walimcha Mungu zaidi, walimcha Mungu zaidi kimwili, yani kwa matendo, kwa kuonekana, lakini ndani haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamleta Yesu Kristo ili watu wabadilike, ili akabadilisha agano. Ndio maana tuna agano la kale na tuna agano jipya. Hili ni agano lingine. Akasema agano hili nalifutilia mbali, naleta agano jipya. Japokuwa ukisoma Biblia kwenye Ibrania anasema agano lile la kwanza lilikuwa ni kivuli cha agano hili la leo. Yaani lile lilikuja tu, lilikuja tu, lilikuja, lakini Mungu alikuwa anaandaa makusudi ya kuleta agano lingine ambalo ndio agano hili ambalo anataka watu tuishi katika maisha ya kitakatifu, maisha ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hizi ni nyakati ngumu sana kwa Biblia, kwa Mkristo au kwa Ukristo. Kwa maana Ukristo umekuwa haueleweki eleweki kwa kipindi hiki. Hujui Kristo ni nani, hujui mpagani ni nani, hujui Myahudi, humjui Myunani, humjui mtaifa. Wote tuko kwenye the same body, the same body. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati za hatari kwa sababu ni kipindi ambako unatakiwa kufanya chaguzi au uchaguzi usiokupenda wewe, usioupenda wewe. Katika nyakati hizi haufanyi unachokitaka, bali unatakiwa kufanya kile ambacho Mungu anataka. Ndio maana anasema ni nyakati hatari, maana pale inakuwa ni changamoto kwamba Mungu anataka hivi, lakini dunia imesimama inataka ikupeleke huku. Kwa hiyo kuna wakati mgumu sana kwa Mkristo, kwa maana pale ambako unataka kumpendeza Mungu alafu dunia iko kinyume na wewe na mapenzi ya Mungu. Ndio maana ni nyakati hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati hatari kwa sababu haujui nani muokoka, nani ambaye hajaokoka. Haujui nani Mkristo, haujui nani mpagani. Ni nyakati hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati ambako huwezi kujua nani nabii wa kweli wala nani wa nabii wa uongo. Ni nyakati hatari sana. Ni nyakati ambako watu, Biblia inasema kwamba watajifanya ni wataua. Watu watajifanya ni wataua. Watu watajifanya na mcha Mungu, lakini ndani yao wanaikana. Ni nyakati ambako sasa Kristo anaweza akavuta sigara akaja kanisani akaimba praise. Kristo anaweza akanywa pombe akaja kanisani akahubiri. Kristo anaweza akafanya chochote akaja kanisani wala tusitambue. Lakini wakati wa mwanzo haikuwa hivyo. Walikofanya adhabu ilitokea pale pale. Lakini leo ni hatari, sababu hujui nani katoka kunywa pombe, hujui nani katoka kuvuta sigara, hujui nani katoka kutenda dhambi, huelewi. Na tuko wote hapo kanisani wapendwa. Kwa nini sio nyakati hatari? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati hatari sana. Ni nyakati hatari sana. Sio kidogo dogo kama unavyofikiria. Kwa sababu hujui ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hujui ni nani anamcha Mungu, ni nani asiyemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati za hatari sana. Mwambie jirani yako, nyakati za hatari sana. Nyakati za hatari sana. Nyakati ambazo mtu anaweza akadanganya mpaka madhabahuni. Ni nyakati ambazo watu wanadanganya, wanafanya uongo, lakini bado hawamwogopi Mungu. Kipindi kile waliogopa. Waliogopa. Waliogopa kwa sababu matokeo waliyaona pale pale. Ilisaidia watu kupata discipline. Lakini leo Mungu ametunyamazia na tuangalia tu. Kwa matokeo yake tunafikiri kama Mungu amesahau, kama Mungu amepunguza upole. Kumbe kuna wakati wa hatari zaidi ambao unakuja mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni nyakati ambazo watu wanafanya mambo ya tofauti sana. Wanafanya mambo yenye kumuuzi Mungu. Alafu Mungu amenyamaza anawaangalia. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kusema yuko sahihi. Bwana nilimwona anafanya hivi na bado anaishi. Lakini nataka nikwambie bado ni nyakati ya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi anayefanya ni nani. Anaendelea kuwepo, anaendelea kusurvive au aendelee, lakini bado ni nyakati hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hizi ni nyakati za hatari, kwa maana hata injili inayohubiriwa imekuwa pia neutral. Injili iko katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingi injili imekuwa neutral. Yaani ina favor wote, mwenye dhambi na asiye dhambi wote. Injili imewekwa katikati pale, kwamba huyu anapokea na huyu anapokea, wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo sasa, ipi nabii wa kweli, ipi nabii wa uongo? Ipi injili ya kweli, ipi injili ya uongo? Maana mwenye dhambi amepokea, asiye na dhambi amepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaogopa nikihubiri hivi tamuuzi fulani, nikihubiri hivi tamuuzi fulani, alafu unamjua fulani, unamjua fulani, unajua yule pale ni mcha Mungu, unajua yule pale mjanja mjanja. Kwa hiyo nikihubiri hapa, kwa hiyo nakaa katikati, kote nang'ata na kupuliza, nang'ata na kupuliza. Hiyo ndio nyakati tulizokuwa nazo, na ndio nyakati ambazo Yesu alisema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 24 kwamba manabii wengi wa uongo watatokea. Paulo anasema ni nyakati ambazo kumcha Mungu kutapungua, upendo kwa Mungu utapungua. Kiwango cha kumpenda Mungu hakiko kwenye moyo, lakini matendo yako yataonesha je, unampenda Mungu au umpendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha kumpenda Mungu kitaonekana kwa matendo yako, yatadhihirisha ya kwamba unampenda Mungu au haumpendi Mungu. Lakini ukiangalia nyakati hizi, ukiangalia na upendo wa Mungu kwa watu wa kwanza, utagundua kwamba nyakati hizi tayari upendo wa wengi umekwisha kupungua. Haujaisha, bado upo, ila umepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitafakari mwenyewe. Mchungaji atuambia jiangalie mwenyewe. Wewe ndiye yule uliokoka kipindi cha kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe jiangalie, mimi Beatus ndio yule niliyookoka kipindi kile cha mwaka 2009, ndiye mimi au ni Beatus mwingine yule alishaacha akaondoka, huyu kaja mwingine wa 2022? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hebu yakumbukeni matendo yenu ya mwanzo mlimpokea Kristo. Hebu yakumbukeni, kumbukeni, kumbukeni ule upendo wako wa kwanza kwa Mungu. Vile ambavyo ulikuwa mkali, wakikwambia kuhusu Mungu unakuwa mkali. Ulikuwa uelewi, ulikuwa usikilizi. Je, ndio wewe yule au ni tumngoje mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Nyakati tulizo nazo. Tumekuwa neutral kwa sababu ya mambo mbalimbali, mafundisho tunayopokea, tunayosikiliza, Tunayoangalia, maisha yanavyotukimbiza, vitu mbalimbali tunavyokutana navyo katika maisha, ile msongamano huku na huku, huku na huko, unajikuta mtu unaanza kuwa neutral, unaanza kuwa neutral, unaanza kuwa neutral, unaanza kuwa unapoa kidogo kidogo, unapoa kidogo kidogo, kwa sababu katika nyakati hizi shetani na yeye ameweka watu wake, amepanda vitu vyake. Kwa hiyo unashindwa kuelewa cha Mungu kiko wapi, cha shetani ni kipi. Unajikuta unaenda navyo vyote, unasema unaondoka na lile neno kwamba viache vimee vyote vitaving'oa kule mbele, lakini mpaka unafika mwisho unang'oka wewe, unaviacha vinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia wengi, Mungu alishang'oa ndani mwetu. Yaani vitu vingi vilishang'olewa ndani mwetu. Shetani alishang'oa ule upendo wa kwanza wa Mungu, alafu akapanda vya kwake ka unafiki fulani hivi kampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko pamoja hapa ndani? Tunaelewana kwamba watu wengi shetani alishang'oa ule uchaji Mungu wa kweli, akaweka uchaji Mungu bandia unaokuambia ule uchaji Mungu bandia wa shetani.